Juhudi za kubadilisha maisha ya mtoto wa kike kupitia kandanda, shirika la Moving The Goal Post kumradhi, limetunukiwa tuzo ya Laureus ambayo ni mojawapo ya tuzo bora zaidi za spoti ulimwenguni na kuliweka shirika hilo kwenye ramani ya dunia kama miongoni mwa vituo bora vya mafunzo. Mwanahabari Abulla Ahmed alilitembelea shirika hilo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Laureus Sports for Good Award goes to Moving the Goalpost. Please welcome Executive Director Rachel Muthoga.
Katika tuzo za Laureus mwaka 2016, shirika la Moving the Goalpost kutoka Kilifi lilitunukiwa tuzo kutokana na juhudi zake za kutumia kandanda kama chombo cha kubadilisha mienendo na mustakabali wa wasichana wa kaunti hiyo.
It was an amazing experience. It was certainly something that we knew about the Laureus Awards. We knew that they exist and that different organizations have been awarded, but we didn't think that it would happen to us as Moving the Goalposts. So when we were called, let's just say I was happy, confused, excited, and it was such a wonderful opportunity.
Moving the Goalpost iliasisiwa mnamo mwaka 2002 kwa lengo la kumwokoa mtoto wa kike kutokana na unyanyapaa na dhuluma za kijinsia.
And it was started by a lady by the name of Sarah Ford. And Sarah had seen the challenges that girls were facing in Kilifi, and she was looking for a way to be able to interact with them and to be able to try and build their capacity and build their leadership skills.
Kufikia sasa shirika hili limesaidia zaidi ya wasichana 30,000.
Of course, you'll always have standout girls, much as we work with so many and we don't lock out anyone. As long as you're a girl and you're within the age group, there are those who will do really well. So we have Esimbe, who is now playing for the Harambee Starlets and who we know are putting Kenya on the map football-wise. We've also had local girls who've gone on to become leaders or to join things like the NYS and to get other opportunities, or to the police force to get other opportunities because of their sporting background.
Manake mimi nilivyokuwa in high school nilikuwa ni kama nimedharauliwa kijamii kwa sababu nilipata mimba nikiwa high school, na saa hii jamii imeni recognize kama mtu ambaye ni wa maana na mtu ambaye pia anaweza saidia wasichana wengine.
Mbali na tuzo ya Laureus ambayo ndio kubwa zaidi kuwahi kutunukiwa, MTG pia imejizolea mataji mbalimbali ulimwenguni kwa juhudi zake. Lilipoanzishwa mnamo mwaka 2002, lengo kuu la shirika hili la Moving the Goalpost ilikuwa ni kumsaidia mtoto wa kike wa kaunti ya Kilifi, lakini hivi sasa limebadilisha maelfu ya maisha ya wasichana kupitia kandanda. Abulla Ahmed, KTN Michezo, katika kaunti ya Kilifi.